Baba antokopa haramamama antokopa irapakasataka. Kushinda vita zote mbele yangu, nahitaji neema yako tu. Kushinda vita zote mbele yangu, nahitaji neema yako tu. Kushinda vita zote mbele yangu. Wakati naingia humu ndani, Roho Mtakatifu ananiambia the spirit of grace and supplication, roho ya neema na kuomba. Harima masuvya anto. Woo! Zote mbele yangu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sitamani weza bila wewe Yesu, maana sijawahi weza bila wewe
Yesu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu, maana sijawahi weza bila wewe
Jesus. The grace, the spirit of grace and supplication, roho ya neema na kuomba.
Yesu, nahitaji neema yako tu,
Riparete kevarusia maruka paseteke eprotoko varete emparataka brantekepe. The spirit of grace and supplication. Remantaka varate repapapapampepepe apapapantakapa rapapapapantokopa repapapapapo repakosetekepa ripapapatampepe epantokoparate ipakakakatokopa rakakakato repapapatampepeta impapatekepapata iantokoparatekepa shapratekepe.
shinda vita zote mbele yangu, nahitaji neema yako tu, kushinda vita zote mbele yangu. Yesu, nahitaji neema yako tu, shinda vita zote
Endelea kumwambia Bwana unahitaji neema, endelea tu kumwambia.
tunahitaji neema yako tu, kushinda vita, kushinda vita zote mbele yangu. Nahitaji kushinda vita mbele yangu, maana sijawahi weza bila wewe Yesu.
Ninakualika, njoo tufundishe, njoo sema nasi, njoo tufundishe, njoo sema nasi.
Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu, sijawahi weza bila wewe Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba kama kuna mtu umekaa nyuma, sogea tu viti vya mbele kidogo ili tutengeneze shape nzuri na usikivu mzuri. Kama umekaa kiti cha nyuma, sogea kiti cha mbele. Tusikae nyuma sana. Naomba mtu wa kinanda endelea kuupiga. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuchukua nafasi yako sasa. Haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ninamshukuru sana Mungu aliyenipa neema ya kusimama hapa siku ya leo, na nianze kwa kujitambulisha. Majina yangu naitwa Adam Munda. Nimemaliza hapa Chuo Kikuu cha Dodoma na ninamshukuru Mungu aliyesimama nami kwa miaka yote mitatu. Karibu twende kwenye neno la Mungu ambalo nimeliandaa katika semina ya siku hizi tatu. Ni semina ambayo ninaamini kabisa kama utakuwa attentive kuanzia siku ya kwanza mpaka tunahitimisha, basi hautatoka kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kichwa cha somo kinasema Rise again and ignite your fire. Rise again and ignite your fire. Tulipewa kitabu cha Malaki, amini Walawi sura ya 6 mstari wa 13, na mimi naomba sote kwa pamoja fungua Biblia yako tusome kitabu cha Walawi sura ile ya 6 na mstari wa 13. Malaki 6:13 anasema, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Hili lilikuwa ni agizo la Mungu kwa makuhani waliokuwa wanafanya kazi kwenye madhabahu. Na by the way, katika hiki kipindi tunaona makuhani walikuwa wanakaa sana madhabahuni kwa zamu. Sio kwamba kuhani mmoja alikuwa anakaa kwa muda wote, kulikuwa kuna zamu. Na ukisoma Biblia vizuri kulikuwa kuna zamu 24 zimegawanywa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana unakuta mojawapo kati ya makuhani anaitwa Zekaria alikuwepo kwenye zamu, alafu alikuwa na kundi linaitwa kundi la Abia. So yalikuwepo makundi mengi sana yametajwa kwenye Biblia, mojawapo ni kundi la Abia. Kwa makuhani walikuwa wamegawanywa gawanywa. Lengo ni kuhakikisha moto hauzimiki. Lengo ni kuhakikisha kuna mgawanyo sahihi wa kimajukumu. Sasa anasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu, kwa sababu leo natamani nijenge msingi. Kitu cha kwanza, vitu vyepesi, moto ni nini? Moto ni nini? Kama unaandika, andika moto ni nini. Lakini kitu cha pili, huu moto ulikuwa unawashwa na kuni. Kuna kuni zipo zimetajwa. Sasa by the way tumepewa mstari mmoja tu wa 13, lakini kama unataka kuelewa vizuri inatakiwa uanzie Malaki hii Walawi sura ya 6 mstari wa kwanza, ndio utakuta kuna habari nzuri. Utakuja kuona mpaka moto unaposema usizime, usifanyeje, kulikuwa kuna vitu gani vinafanyika pale. Kwa kuna kuni zinatumika kwenye ule moto. Sasa kuni ni nini? Kitu cha pili. Kitu cha tatu, ukiacha tu kwamba kuna moto, ukiacha tu kwamba kuna kuni, ukisoma vizuri hapo utakuta kuna kitu kingine kinaitwa sadaka. Kiko hapo. So juu ya madhabahu pia kulikuwa kuna sadaka inawekwa. Lakini ukiacha sadaka, kulikuwa kuna madhabahu ambapo kwenye madhabahu ndo moto ulipokuwa unawashiwa. Halafu kitu kingine, hizi nakupa components zilizokuwa zinafanya moto unawaka na usizime. Maana unaweza ukaona tu moto unatakiwa uwake usizime, lakini usijue kwamba kuna vitu vilivyosababisha ule moto uwake mara zote na usizime. Kwa kitu cha kwanza kulikuwa kuna kuni, kulikuwa kuna sadaka, kulikuwa kuna madhabahu yenyewe na holdi, alafu kulikuwa kuna mafuta. Hivi vitu vilisababisha moto usizimike. Lakini kulikuwa kuna makuhani ambao kila siku asubuhi walitakiwa kutoa majivu na kuweka kuni. Alafu baada ya kuweka kuni ule moto ulitakiwa uwake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa huu moto unaozungumzwa actually it was a physical fire. Ni moto uliokuwa unawashwa kwa kawaida kabisa. Zinachukuliwa sadaka zinawekwa. Na ukisoma huku mwanzo kulikuwa kuna sadaka zimegawanywa. Kuna sadaka za amani, kuna sadaka za dhambi, kuna sadaka za kumuonea mtu. Kwa mfano umemdhulumu mtu, kulikuwa kuna sadaka unapaswa kuitoa. Unapotoa ile sadaka, maandiko yanasema utatoa mwana kondoo mmoja, halafu utaongeza na 5%. Unapotoa ile mwana kondoo atachinjwa, atawekwa kwenye madhabahu. Kwa moto ulikuwa ni physical kabisa. Lakini tafsiri ya huu moto kwenye ulimwengu wa roho ni kitu cha tofauti. Ndio maana anasema huu moto unapaswa kutunzwa. Haupaswi kuishia hapa, unapaswa kuendelea. Ndio maana hii kazi ya kupewa kuhani mmoja, walipewa makuhani wengi. Maana atakuja kuhani wa kwanza atahakikisha moto Hauzimi. Atakuja kuhani wa pili, atahakikisha moto hauzimi. Kuhani wa tatu, wa nne, mpaka makuhani 24 wataishi wakiwa wanafanya kazi moja kuhakikisha moto hauzimi. Sasa pale ulipoandika moto ni nini? Andika moto ni Roho Mtakatifu. Tuachane na hiyo physical fire. Kuni ni nini? Kwa sababu kwenye ile madhabahu kulikuwa kuna kuni. Kuni zilikuwa zinawekwa pale. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Walawi 6 mstari wa 12 anasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Ndio hizo component nilikuwa nakupa. Naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Alafu ndo anasema moto utatunzwa. Kwa hiyo moto ni Roho Mtakatifu. Kuni zilizokuwa zinasababisha moto wake, kuni zilizosababisha moto wake tunasema ni maombi. Kitu cha tatu, sadaka. Sadaka ilikuwa ni ishara ya kumpenda Mungu, ishara tu, saini ya kumpenda Mungu, saini ya kumtii Mungu. Na kupitia sadaka ndo watu walikuwa wanasamehewa dhambi zao. Mafuta ni nini? Mafuta biblically yalikuwa yanatumika kama neno la Mungu. Sasa hivi vitu ndio vilivyosababisha moto usizimike. So kama moto physical haukuweza kuzima kwa sababu kuna madhabahu, haukuweza kuzima kwa sababu kuna kuni, haukuweza kuzima kwa sababu kuna sadaka, uwe na uhakika kama binadamu, kama mtumishi wa Mungu, ili moto ulioko ndani yako usizimike, kuna vitu unapaswa kuwa navyo. Kwa hivi vitu ninavyokutajia tunavitoa kwenye physical, tunavileta kwenye ulimwengu wa roho. Ili moto ndani yako uweze kuwaka, lazima uwe na kuni. Kuni tunasema ni maombi. Lazima uwe na sadaka. Ukiacha tu kuwa na sadaka, lazima uwe na neno. Neno ni mafuta. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura 25 unakutana na habari za wanawali 10, watano walikuwa wamejaza taa zao mafuta, watano hawajajaza. Yale yalikuwa ni mafuta ndio physical, lakini spiritual wale watu walikuwa wamejaza neno ndani. Moto hauwezi kuwaka kama hatukuwa na haya mafuta. Moto usingeweza kuwaka kama hatukuwa na hizi kuni. Moto usingeweza kuwaka kama tusingekuwa tuna hii madhabahu. Ubaya ni kwamba watu wengi tunaangalia moto kuwaka, lakini nataka nikufikirishe kitu kimoja. Unadhani kuni zilikuwa zinapatikana wapi? Kwa sababu kama moto unatakiwa kuwaka daima, maanake kuni zinatakiwa kuja. Biblia anasema moto utatunzwa uwake daima, maanake inatakiwa kuni ziletwe kila, si ndio? Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba kama moto unapaswa kutunzwa daima, manake pia kuna mtu atakuwa na role ya kukata kuni, lakini ukiacha mkata kuni, kuna mtu atakuwa na role ya kusomba kuni kuzileta, kwa sababu kwenye ile madhabahu hakuna kuni. Sasa kama kuna mtu anakata kuni, kama kuna mtu analeta kuni, maanake kumbe ili moto wake sio tu swala la kuweka kuni, kwa sababu ukiweka kuni kesho zitaisha, nyingine zinapatikana wapi? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kumbe ili moto wake kuna watu walikuwa wanafanya kazi ya kuleta kuni, na ile kazi haikuwa ya kuhani, kwani kazi yake ni kuweka tu kuni, lakini nani alikuwa anaenda kukata zile kuni? Nani alikata kuni kwa miaka yote akawa analeta, na ule moto ukaendelea kuwaka? Unakuja unagundua kwamba ili moto uwake ndani yako lazima uwe na jitihada za hapa na pale, lakini ukiacha tu kuwa na jitihada, lazima kuwe kuna support, lazima kuwe kuna mtu anayekushika mkono, lazima kuwe kuna mtu anakuelekeza, lazima kuwe kuna mtu anacooperate na wewe ili kuweza kukutoa hatua hadi hatua, kukutoa utukufu hadi utukufu. Haleluya, haleluya. Makuhani kama wangeachiwa hii kazi pekee yao wasingeweza, kwa sababu kama mmoja angekata kuni, mwingine kuweka kuni, mwingine kutoa majivu, wasingeweza. Kulikuwa kuna mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo tunaona tu moto utatunzwa, lakini kazi haikuwa moto tu kutunzwa. Kulikuwa kuna kazi iko behind imejificha. Wabeba maono wengi na wana maombi wengi huwaga wanafanya kazi behind the scene, hawaonekani. Wataomba kwa miaka mingi. Kuna binti mmoja anaitwa Ana kwenye kitabu kile cha, nafikiri kitabu cha Mathayo, aliomba kwa miaka mingi, aliomba kwa miaka mingi bila kukata tamaa, na watu walikuwa hawamuoni mpaka Yesu alipokuja kuzaliwa.
So she was praying kwa miaka mingi bila kukata tamaa, lakini kwa sababu alikuwa anajua kwamba kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake ambacho kinatakiwa kuzaliwa. Sasa kitu kingine hapo hapo, ukisoma huo mstari vizuri, Walawi 6:13, kuna kitu cha ajabu. Biblia inasema moto utatunzwa. Hivi umewahi kufikiria kwa nini Biblia haijasema moto utawekwa? Biblia imesema moto utatunzwa. Maana yake nini? Issue sio moto kuwaka. Jambo la msingi la kwanza walilopewa makuhani ni kuhakikisha moto una, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwasha moto kila siku asubuhi, lakini kazi ya huu moto haikuwa kuwaka kila siku asubuhi, ilikuwa ni kuutunza. Kwa kitu cha kwanza na wajibu wa kwanza wa makuhani haikuwa kuhakikisha tu moto unawaka, ilikuwa ni kuutunza moto ulioko. Kuna mtu unaombaga dakika 5, dakika 10, kazi yako ni kuhakikisha huo moto dakika 5, dakika 10 kwanza unafanyaje? Ndio maana Biblia haisemi weka moto, tunza. Ni kweli una kitu kidogo, lakini unaweza kukitunza. Biblia inasema Yesu alipokuja akatoa mfano mmoja, akasema kulikuwa kuna watu watatu, mmoja alipewa talanta 5, mwingine alipewa 2, mwingine alipewa 1, kulingana na uwezo wao. Lakini guess what? Yule mmoja alichukua talanta yake akaificha. Kumbe baada ya kutunza ule moto, kinachotakiwa ni kuchochea kuni. Kuchochea kuni ni kumaximize the gift that is in you. Amesoma hapa, msiache kuichochea ile karama ambayo uliipokea kwa kuwekewa mikono na wazee. Ni kweli una kitu kidogo, lakini kazi ya kwanza ni kukitunza. Moto utatunzwa. Moto hautakiwi kuwekwa, moto hautakiwi kuhifadhiwa tu, unatakiwa utunzwe. Sasa andika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema Adamu akapewa kazi ya kuilima na kuitunza bustani. Unafikiri kwa nini Mungu hakumwambia Adamu utakuwa unapanda miti, utakuwa unapanda mimea? Alimpa kazi ya kuilima na kuitunza, kutunza. Kitu kikubwa ambacho Mungu anakitafuta kwa mtu cha kwanza ni capability ya kutunza. Sio kwamba Adamu angeambiwa alime hapo akaambiwa apande asingeweza. Lakini Mungu aliona Adamu akipewa uwezo wa kutunza, maana kilichopo kitakaa kwa muda mrefu. Na ndio maana kitabu kile cha Mhubiri 6 anasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiwa. Maana yule mtu amehifadhi, ni kwenye maji lakini ametunza, ni kwenye maji lakini amewekeza. Kwa ni kweli una kitu kidogo lakini unaweza kukitunza kwa kiasi gani? Adamu kitu cha kwanza alichopewa, wajibu wa kwanza aliopewa ni kutunza bustani. Leo hii tunatembea kwenye deforestation kubwa kama dunia, sio kwa sababu hatupandi miti. Zimeletwa aina nyingi za maneno, kata mti, panda mti, lakini hazitoshi kwa sababu principle ya management haifanyi kazi. Haleluya, haleluya. Kama tungekuwa tunatunza, maanake miti tulionayo ingekuwa na uwezo wa kuzaliana yenyewe kwa yenyewe, lakini sisi tunaambiwa kata panda, kata panda. Ukienda UDOM pale walikuwa na mradi wa kupanda miti, utakuta imeota kama miti ilikuwa 1000 imeota miti 200. Kata panda. Lakini kama tungekuwa tuna manage kile tunachokimanage kingekuwepo. Kwa Mungu alijua kabisa, akamwambia Adamu, sikupi kazi ya kupanda, nakupa kazi ya kumanage. Tunza, tunza hicho ulicho nacho, tunza. Ni kidogo ndio, lakini kitu cha kwanza hakikisha kwanza unatunza. Kwa hiyo mstari haujakaa kwa namna ya kawaida, umekaa kwa namna ya kimaelekezo. Moto utatunzwa. Ni kweli unaombaga dakika moja, lakini are you able to manage? Are you consistent? Unaweza kukitunza hicho ulicho nacho? Andika principle moja, nasema kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa. Kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa. Manake kama kuna kitu chochote ulikipata kwa maombi, sio tu kinaongezwa kwa maombi, lakini kinatunzwa.
Kwani hakutunza? Adamu alikuwa na kazi ya kumanage pia mke aliyepewa. Kitendo cha mke kutoka, Adamu hana taarifa, mke kwenda kutafuta chakula na kumletea Adamu, maanake Adamu ameshindwa management. Principle ya kutunza. Ukianza kuruhusu vitu kuingia na kutoka bila msisitizo maalum, bila mtiririko maalum, maanake principle ya kutunza imekushinda. Kazi ya kwanza ya Adamu ilikuwa ni kutunza. Ni kutunza. Achana na ile Mwanzo 1:26-27 ya tumfanye akatawale akafanyaje, achana na ile kutawala. Alipewa kazi ya kutunza. Hauwezi kutawala kama hauna uwezo wa kutunza. Ili uweze kukitawala kitu vizuri, lazima uwe na uwezo wa kukimanage vizuri, uwezo wa kukitunza. Moto utatunzwa madhabahuni, usizimike. Nikupe mfano mmoja. Unaweza ukawa na makaa matatu tu ya moto, matatu tu, lakini yale makaa matatu ukawa na uwezo mzuri wa kuyatunza, ukawa na mazingira mazuri ya kuyatunza. Na ndio maana ukitaka kujua kwa nini huu moto ulikuwa hauzimi, kila asubuhi hawa makuhani walitakiwa kutoa majivu. Maanake walipokuwa wanatoa majivu, walikuwa wanatengeneza management nzuri ya kuongeza kuni na kuhakikisha ule moto waliowasha mara ya kwanza hauzimiki. Kosa kubwa ambalo wangelifanya ilikuwa ni moto kuzima. Ukiendelea hapo hapo utakuja kuwaona watu wawili wanaitwa Nadabu na Abihu. Jamaa walijifanya wanajua sana innovation, wakaleta moto wa kigeni kwenye madhabahu ile ile, wakawasha moto wao. Ukitaka kujua kama walikosea, Mungu aliwaambia moto wautunze, wao wameleta moto wa kigeni, wameutoa wapi moto? Kwa sababu moto umeshaletwa, tunza. Tayari Mungu ameshakupa kitu, amekwambia tunza. Wewe kitu kingine umetoa wapi? Hicho kitu unachokitumia kingine umetoa wapi? Tayari tumeshakwambia ili uwe Mkristo unatakiwa na kitu moja, mbili, tatu. Hivyo vitu vingine umevitoa wapi vya pembeni? Nadabu na Abihu wameambiwa tunzeni moto, wakaona ule moto hautoshi, wakaongeza moto wao. Kuna muda ulikuwa unajiona kabisa ni Mkristo, umekamilika na vitu vizuri, lakini ukaona haitoshi, ukaanza kucompromise. Ulipoanza kucompromise, ulipoanza kuweka innovations, ulipoanza kuweka creativity, neema ya Mungu ikapotea kwenye maisha yako. Uwezo wa kutunza. Unaweza kutunza. Moto utatunzwa. Moto utatunzwa. Una uwezo wa kutunza ulichonacho kwa kiasi gani? Kilichopatikana kwa roho kinatunzwa kwa roho. Kilichopatikana kwa maombi kinatunzwa kwa maombi. Hakuna mtu aliyeanza kuomba masaa 6, hayupo. Ukisoma utasikia alianzaga saa 1, alianzaga dakika 30, baadaye akaenda mpaka masaa 8, akaenda masaa 24, masaa 72 anaomba. Manake nini? Alikuwa na uwezo wa kutunza. Akawa na activate, akawa na activate, akawa na ignite, ana ignite, ana ignite mpaka ikafika wakati akawa kwenye top notch. Lakini alianza kutunza. Changamoto kubwa nitakuleta tu kwenye title. Title nasema rise again. Rise again. Ukishaona title nasema rise again, maana una uhakika huyu mtu kuna mahali yupo anatakiwa kuinuka tena. Sasa kwa nini watu wengi wanaanguka? Ni kwa sababu uwezo wa kutunza ndani haupo. Shida sio hauombi muda mrefu, kwa sababu kama una uwezo wa kuomba dakika 10 consistently, maanake Mungu ataanza kukupa neema ya kupanda. Kwa kama unaangukaga na kurudi, kuangukaga na kurudi, maanake principle ya kutunza hauna. Mungu amekupa maisha mazuri, amekupa neema, lakini una compromise ile neema aliyokupa. Hauwezi kuitunza. Hauwezi kutunza. Rise again. Kuna kitu Mungu alikuwekea ndani. Kuna package Mungu aliweka ndani, lakini umeshindwa kutunza. Mungu alipokuwa anamuumba mtu, hakumuumba mtu yeyote wa kawaida hata mmoja.
Everybody aliyetengenezwa na Mungu, aliyeumbwa na Mungu, ana kitu kikubwa ndani yake, ana potential kubwa ndani yake, lakini changamoto ni principle ya kutunza. Kama Mariamu asingekuwa na uwezo wa kutunza kile Mungu alichokiweka ndani yake, leo hii asingekuwa kwenye vitabu kama mama aliyemzaa Yesu. Yuko vile kwa sababu aliweza kutunza. Aliweza kutunza virginity ambayo iliwekwa ndani yake tangu anazaliwa. Samson amejaribu kuonyesha utendaji kazi wa Mungu ndani yake kwa sababu alikuwa na principle ya kutunza. Alipovunja principle ya kutunza, kawekwa tu kwenye mapaja ya Delila. That day akaondoka kwenye ramani. Ametunza kwa miaka mingi, ameua Wafilisti zaidi ya 3,000 kwa mfupa mmoja wa taya. Anatunza. Alipo compromise principle ya kutunza, akapotea. Kuna moto ulikuwepo ndani yako, ulicompromise. Kaona Ukristo huu kwani nini? Kwani siwezi kuishi kama watu wengine? Ukiishi kama watu wengine utakuwa kama watu wengine. So ukasema mimi naweza tu nikaishi kama watu wengine. Ulipofanya compromise, ulipo compromise kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani, uliposhindwa kutunza kile kitu Mungu alichokuwekea, ndipo likatokea anguko la kile kitu kilichopo ndani yako. Kanisani tunahangaika sana, tunakuwa tuna michanganyo ya hapa na pale kwa sababu hatuna management. Kwa kitu cha msingi ambacho anatakiwa kukijua, lazima uweze kutunza. Nimekaa sana hapa kwa sababu ni msisitizo mkubwa wa Roho Mtakatifu, anasema moto utatunzwa uwake. Hauwezi kuwa wa tofauti kama hauwezi kutunza. Watu wengi waliofundisha business walianza na principle ya kutunza. Atakwambia weka budget, weka hivi na hivi. Baadaye akishakuwa ndo anaweza akakwambia budget does not matter, lakini wengi wanafundisha budgeting. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuwa na uwezo wa kutunza. Na principle ya kutunza haishii kwenye business, ipo mpaka kwenye kingdom, ipo mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uwe na uwezo wa kutunza ulicho nacho. Ni kweli una kitu kidogo, lakini unaweza kukitunza, unaweza kukizalisha kutoka hapo. Uwezo wa kutunza ulicho nacho. Sasa nimekutajia hivi vitu vitatu muhimu. Nilikutajia kuni, sadaka pamoja na mafuta. Nikakwambia ni component muhimu ambazo zinapelekea moto wake. Lakini nikakwambia huu moto unapaswa kutunzwa. Sasa tayari tumeona kwamba unatakiwa kuutunza huu moto. Lakini sasa baada ya kuutunza, ili uendelee moto usizime, unahitaji nini? Ndio tunarudi kwenye component zile zile kwamba lazima uwe na kuni. Kwa sababu kama akiweka makaa, yale makaa yatakaa siku mbili siku tatu yatazima. Lazima alete kuni awashe. Na sio kuwasha kwa upya, hapana. Moto ule ule uliokuwepo unapaswa kuendelea kuignite. Unapaswa kuendelea kuwaka. Kwa lazima kuwe kuna kuni, lazima kuwe kuna sadaka, lazima kuwe kuna mafuta. Kwa nini anasema moto unatakiwa uwake? Tafsiri nyepesi ya moto kuwaka ni consistency. Consistency. Respect, humility, holiness. Moto unatakiwa uwake. Consistency. Dakika 5, dakika 10, 15, 20. Unasomaga neno dakika 5, sawa, sio shida. Ni sahihi kabisa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kama mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mtauamuru mlima huu. Lakini ile imani haishii pale. Ile imani ilianzia kuwa kama chembe, inatoka hapo na kuja kuwa mche, inatoka hapo na kuja kuwa mboga, inatoka hapo na kuja kuwa mti. Ndio anasema kama imewezekana kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? The highest grace of the highest level of faith. Kwa ile mbegu alitolea tu kama mfano, kaimani kadogo, lakini katakuwa mbegu. Kutoka mbegu ya haradali itakuwa mche, kutoka mche itakuwa mti. Ni kweli unaomba dakika 5, Lakini are you consistent kutoka hapo ulipo? Ni kweli hausomaji neno, lakini umefanya maamuzi gani kutoka hapo? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi tunatamani kuzaa vitu vya kimungu, lakini hatuwezi kutunza. Kuna watu wengi tunatamani kuomba masaa mengi, lakini hatuwezi kutunza tulichokipata ndani ya masaa machache. Biblia inasema hivi, aliye mwaminifu kwa madogo nitamweka kuwa mwaminifu katika principle ya kutunza. Kama hauwezi kutunza kitu kidogo ambacho Mungu amekiweka ndani yako, maana hata kikubwa kitu kikubwa bado hauwezi kutunza. Kwa usikimbilie kuzaa vitu, usikimbilie kumultiply vitu. Hakikisha kwanza unaweza kutunza kile kidogo ulicho nacho. Kabla ya kutaka kuomba masaa mengi, kubali kwanza kuwa consistent kwenye masaa machache. Kabla ya kutaka kusoma neno, unataka chapter 10 kwa siku, anza walau na chapter 1 tu kwa siku. Utunzaji. Kwa sababu mtu atasoma chapter 5 kwa siku, alafu itapita wiki hajasoma chapter yoyote. Nothing. Nothing. Unarudi kule kule. Lazima uwe na uwezo wa kutunza. Na by the way, kitu Mungu anachokitaka, Mungu ni wa ajabu sana. Anasema naye alitutoa katika utumwa, katika kongwa, akatuhamisha kuwa wana wa ufalme wa pendo lake. Yaani Mungu anataka hata kutokea kwenye uwezo tu wa kutunza uvuguvugu, uanzie hapo. Tunza yale maji ya moto moto kidogo, anza kupandisha grade, centigrade 30, 40 tunza, 50 tunza, 60 tunza, 70 tunza, mpaka utafika grade 100. Lakini anzia huku chini. Uwezo wa kutunza ulichokipata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kutunza kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa kwa sababu somo linasema rise again and ignite your fire. Ukweli ni kwamba changamoto kubwa tunayoipitia kama kanisa ni ups and downs zilizoko kanisani. Kuna kuinuka na kupanda kwa watu. Huyu leo anainuka, huyu kesho anashuka. Huyu leo anainuka, huyu kesho anashuka. Na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inalifanya kanisa likose stability inayohitajika. Laiti kama tungekuwa kama kanisa tuna nguvu ya kusimama, tuna nguvu ya kutembea kwa pamoja, tuna nguvu ya kushikana kwa pamoja, manake wote tungekuwa tunawaka moto. By the way, moto haukuwahi kuanza na kanisa zima, ulianza na watu wachache. Revival haikuwahi kuanza na watu wote, ilianza na watu wachache. Kutoka kwenye watu wachache, watu wengine walianza kushika moto, ni kukamata moto. Kama ambavyo moto unaowashwa kwa njiti ya kiberiti hauanzaji kwenye msitu mzima, utaanzia kwenye eneo dogo, baada hapo utaanza kuenea maeneo mengine. Ndivyo ambavyo revival inaanza. Revival itaanza kuwatafuta watu walioanguka, watu waliokata tamaa, watu wanaona maisha yaendi. Kutokea hapo wataanza kukamata moto. Ni kweli kuna mahali umekata tamaa, ni kweli kuna kitu kimekuangusha, lakini hapo sio mahali ambapo Mungu amekuita uishie. Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema mawazo ninaowawazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika nyakati zenu za mwisho. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema I know the plans that I have for you, they are good plan. Kwa Mungu anajua kabisa mawazo alionayo juu yake. Anajua kabisa kitu anachokuwazia juu yako. Ni kweli umeanguka, lakini sio kwamba Mungu amekuacha kutokea hapo. Mungu bado anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Mungu bado anakuhitaji kwenye hali yako hiyo hiyo. Anakutaka utoke alafu uanze kumtumikia. Anasema naye aliwaita wengine. Mungu anakuita. Mungu anakuhitaji.
Hata kama kuna mahali umeanguka, una neema ya kusimama tena, una nafasi ya kusimama tena, kwa sababu uko uwezo wa kusimama baada ya kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Moja kati ya kipindi ambacho tumekipata ni kipindi watu wengi wanachokitamani. Roho Mtakatifu akawa ananiambia inawezekana Musa akiangalia hizi moment anazimiss. Inawezekana Elia akiangalia hizi moment anazimiss. Inawezekana Daudi akiangalia hizi moment anazimiss. Kwa sababu kipindi chao ilikuwa kwa mfano kama binti akifanya zinaa kwa mfano, adhabu yake alikuwa anachukuliwa, anafungwa jiwe la kusagia, alafu anatupwa baharini. Unaweza kusoma Luka 17:1 utakuta hiyo habari. Mojawapo kati ya adhabu zilikuwepo hizo imeelezwa pale, makwazo hana budi kuja nini, akazungumza pale adhabu zilizokuwepo. Kipindi cha zamani kulikuwa kuna sheria nyingi, kulikuwa kuna vikwazo vingi, kulikuwa kuna restrictions za kutosha. Lakini kina Elia waliinuka, kina Musa waliinuka, wakakutana na Mungu, wakatumika na Mungu. Kipindi hiki, kipindi ambacho tunatembea kwenye neema. Roho Mtakatifu akawa ananiambia siku moja, wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, unafahamu habari ya Sauli. Sauli alifanya kosa moja tu, si ndio? Moja tu, moja. Wangapi hatujawahi kufanya kosa humu ndani? Wangapi hatujawahi kufanya dhambi humu ndani? There is nobody. Lakini dhambi moja ya Sauli, tena ya kutokutii, ilimsababisha Sauli afutwe kwenye ramani. Moja tu. Anatoka Sauli anaenda Daudi. Daudi amekosea mara ngapi kwenye Biblia hiyo hiyo? Mara nyingi sana. Tofauti ilikuwa ni neema, grace. So nilipokuwa naingia, Roho Mtakatifu ananiambia the spirit of grace and supplication. Na hiyo spirit of grace and supplication haiwezi ikaoperate kama bado hautambui kazi ya rehema za Mungu kwenye maisha yako. Haiwezi kuoperate. Kwa sababu ili neema ioperate inabidi kwanza rehema zipite. Na rehema zinapopita zinaondoa kila udhaifu, zinaondoa kila kitu kibaya, zinaondoa kila uovu. Chochote ambacho Mungu hakitaki ndani ya mtu kinaondolewa kupitia rehema. Mpaka magonjwa yanaweza kuondoka kupitia rehema za Mungu. Kwa Musa akiangalia anashangaa kwamba kama mimi niliweza kukaa kipindi kile ambapo tulikuwa tunakaa kwa sheria, unaambiwa ukifanya hivi ni dhambi, ukitenda hiki ni dhambi, mpaka umepewa mwendo wa kutembea. Ukisoma Biblia inasema kulikuwa kuna mwendo unaitwa mwendo wa Sabato. Mpaka jiwe unaambiwa ukirusha jiwe mpaka pale, tembea mpaka pale, imeisha siku ya Sabato, haupiti. Sheria zimewekwa. A lot of rules. Lakini leo wewe Jumapili unakuja tu kanisani mwisho saa 4, unaenda mjini, unaenda mpaka mipango kule unafika. Neema ya Mungu. Kwa ni kipindi ambacho anakitamani. Nasema kama ningekuwa nimepata neema ya kuwepo kwenye hiki kipindi, ningefanya makubwa. Ningefanya makubwa. Ufikiria Mungu yule yule ambaye alikuwa anatembea na kina Musa anawapa masheria mengi, ndio Mungu huyu huyu unayemtumikia leo hajabadilika. Yule yule hajabadilika. Anasema Mungu katika zamani zile za ujinga alijifanya kama haoni. Kitabu cha Matendo ya Mitume nafikiri sura ya 17. Mungu katika zamani zile za ujinga alijifanya kama hazioni. Lakini ndo Mungu yule yule akawa anawaacha tu. Okay. Leo hii tunatembea kwenye neema isiyokuwa ya kawaida. Kitu cha msingi, hakikisha hauitumii bure neema aliyokupa Mungu. Mungu anapokupa neema, ndani ya neema anakupa kitu cha kufanya. Mungu anapokupa neema, anaachilia assignment ndani ya neema aliyoitoa. Ndio maana mara zote Mungu alipowapa neema watumishi wa Mungu kufanya kazi yake, aliwapa assignment ya kuhakikisha wanatumika fully, kwa sababu alikuwa anajua kwamba endapo atashindwa kutumika fully, inawezekana wasikutane na hiyo neema tena. Na neema haiji mara zote. Neema haiji mara zote. Kwa wewe kuanguka kwako na kuanza kurudi, kuna siku utafika kwenye plastic, tunahitaji elastic limit, hauwezi kurudi tena. You must be serious katika hii neema ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu hajakukatia tamaa. Hata kama kuna mtu anakuchukulia kawaida, Mungu hakuchukulii kawaida.
Mungu anakuthamini vile vile. Mungu anakuheshimu vile vile. Kitu cha msingi anachokitaka kwako, turn, turn, geuka, geuka. Moja kati ya agizo kubwa ambalo Musa aliambiwa, aliambiwa geuka. Mungu anakutaka ugeuke. Just turn. Inawezekana. Inawezekana. Ambacho nakiona hakiwezekani kinawezekana. Those which are impossible with men, actually they are possible in God. Kuna vitu haviwezekani kwa wanadamu. Kuna vitu watu wanakuambia kabisa hivi vitu haviwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Just turn. Geuka. Mwambie Mungu, ninajua wewe umeniumba kwa thamani kubwa. I need to turn. I need to arise. I need to arise. I need to wake up. Nahitaji kuinuka. Bwana asifiwe sana. Kwa usikubali kuishia hapa. Situation ulionayo sasa hivi sio mwisho wa maisha yako. Mungu anakutaka hivi hivi uanze kuinuka. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11. Anaambiwa Gideon, inuka e shujaa, alafu tembea kwa uwezo wako. Maana kuna uwezo Mungu ameuweka ndani yako. Hata kama unajichukulia ni mtu wa kawaida, lakini kuna uwezo. Gideon alikuwa anajiona ni mtu wa kawaida. Gideon alikuwa anajiona ni mpepeta ngano, hana kitu chochote anaweza kufanya. Lakini Mungu anamwambia hivyo hivyo ulivyo, kuna uwezo ndani yako. Inuka. The way you are, but ndani kuna uwezo Mungu ameuweka. Tofauti tu ni kwamba uwezo wako hauwezi kuwa sawa na mtu mwingine, lakini ndani yako kuna uwezo. Kuna uwezo Mungu ameweka. Kuna uwezo Mungu ameweka. Inuka. Ule mstari wa 15 anamwambia inuka, tembea kwa uwezo wako. Tembea, tembea, tembea. Maana ndani yako kuna uwezo. Inuka. Anzia hapo hapo. Tunza huo huo uwezo ulionao. Anza kutembea, anza kutembea, anza kutumika. Huo huo uwezo wa kuimba kwako, anzia hapo hapo. Huo huo uwezo wa kufundisha kwako, anzia hapo hapo. Hapo hapo ulipo, anzia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umekuwa na excuse nyingi sana ambazo huwa unazitumia. Na hizo excuse walikuwa nazo watu wengi. Musa alipofuatwa alikuwa na excuse. Alisema mimi sio msemaji, yaani mimi siwezi kabisa. Lakini cha ajabu ni kwamba tangu Musa alipoteuliwa na Mungu kwenda kutumika na akaambiwa Haruni atakuwa msemaji wako, Biblia haimuonyeshi tena Haruni akisema badala ya Musa, lakini alisema mimi sio msemaji. Imekuwaje? Asiyekuwa msemaji sasa hivi anasema. Mungu akikuamini, hata kama wanadamu watakuchukulia kawaida, so long as Mungu amekuamini, kuna mahali anataka kukupeleka. Mungu akisema nenda, maana yake kuna mahali anataka uende. Ibrahim akaambiwa toka, we toka katika nchi za baba zako nenda. Alafu hakuambiwa nenda wapi. Aliambiwa tu toka. Kitu cha msingi ni uwezo wa kutoka. Kuna kitu umekaa nacho kwa muda mrefu. The issue sio ukitoka unapaswa kwenda wapi. Kitu cha kwanza, kubali kutoka. Ukiwa na uhakika kwamba yuko Mungu aliyesema toka. Mungu anaposema toka, hata kama hatakwambia nenda wapi, wewe ukianza kutoka atakuonyesha wapi unapaswa kwenda. Ndio maana hata wagonjwa wengi kupona kwao anaambiwa tu simama, tembea kidogo, anapona. Imani. Mungu anapima imani. Mungu anapima imani. Yusufu ameambiwa mchukue mtoto mpeleke Misri, maana kuna watu wanamtafuta ili kumuua. Akampeleka. Alafu baada ya hapo Biblia inasema baada ya miaka kadhaa kupita na Farao alipokuwa amekufa, amini Herode, akaambiwa mchukue mtoto mrudishe, maana aliyekuwa anamtafuta mtoto amefanyeje? Amekufa. Amemrudisha. Alafu amefika akakuta tena kuna mtoto wa Herode anatawala. Biblia inasema hivi, Yusufu alijiongeza yeye mwenyewe, akaondoka akaenda mji wa nini? Wa Nazareti. Lakini hajaambiwa. Kuna wakati unapaswa kwenda kwa uwezo wako. Enenda kwa uwezo wako. Kama kweli ukiwa ndani Mungu anakuona. Kama kweli ukiwa venue Mungu anakuona. Kama kweli ukiwa sokoni Mungu anakuona. Kama kweli ukiwa mahali popote Mungu anakuona. Maana hata kwenye hicho kitu unachotaka kukifanya lazima uwe na uhakika kwamba Mungu anafanyaje? Yaani kwa nini tuamini kwamba nikiwa nasoma Mungu ananiona, nikiwa nafanya kitu fulani Mungu ananiona, lakini ukitaka kuchukua hatua za kumtafuta huyo Mungu unaogopa. Kwani hapo Mungu hakuoni? Anza kuamini kwamba kila hatua unayoifanya Mungu anakuona. Biblia.
Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa. Lazima uamini. Kitu cha msingi ni kuamini tu. Usijichukulie kawaida. Mungu anaiona kila hatua yako. Na Mungu anataka utoke kwenye huo ukawaida wako. Uanze kupanda, uanze kuinuka, uanze kuarise. Your spirit ni ya thamani sana. Ni ya thamani mno. Na Mungu amekuona, anataka kutoe kwenye mateso yaliyokusumbua kwa miaka mingi. Sasa naomba mtu anifungulie kitabu changu pendwa cha Isaya sura ya 41 na ule mstari wa 28.
Isaya 41:28 inasema, na nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja.
No, 40:28. Rudi nyuma kidogo tu hapo.
Inasema, je, wewe hukujua?
Wewe hukujua, hukusikia?
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
hazichunguziki.
Endelea.
Huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Hata vijana watazimia na kuchoka,
na waume vijana wataanguka.
na waume vijana wataanguka,
Bali wamngojeao Bwana
bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinakufanya uzimie hapo ulipo? Kitu gani kinakufanya ukate tamaa hapo ulipo? Biblia inasema, je, wewe hukujua? Na je, haukusikia kwamba Mungu wa milele Bwana muumba miisho ya dunia, yeye hazimii wala hachoki? Maanake Mungu wetu hajawahi kuzimia, hajawahi kuchoka. Anafanya kazi 24/7 kila siku, lakini hajawahi kuzimia, hajawahi kuchoka. Na Biblia inasema ikiwa roho yeye yule yule aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yetu. So maanake spirit ni ile ile, kama roho ile ile iliyokuwepo ndani ya Kristo au roho yule yule aliyemfufua Kristo yuko ndani yetu, anaweza kuiuisha na miili yetu. So kama Mungu hachoki, kama Mungu hazimii, maanake akimwachilia yule roho wake akaingia ndani yetu, ataachilia neema ya kutokuzimia, ataachilia neema ya kutochoka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kama Mungu hawezi kuchoka, kama Mungu hawezi kuzimia, na akaimpart ile spirit iliyoko ndani yake akaiweka kwako, maanake kuchoka ndani yako hakutakuwepo, kuzimia ndani yako hakutakuwepo. Na ndio maana anasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu. Lazima upate nguvu. Ni kweli umekata tamaa, lakini Mungu ana uwezo wa kukuenergize tena. Kuna kitu kimekufanya uzimie, kuna kitu kimekufanya ujione wa kawaida uishie hapo, lakini Mungu anaweza kukuenergize kutokea hapo. Mungu anaweza kukupa nguvu mpya kutokea kwenye hilo eneo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. So hata kama unajiona hauna uwezo kabisa, lakini Mungu anaweza kukuongezea nguvu. Hata kama unajiona umezimia, Mungu anaweza kukupa nguvu kutoka kwenye hilo eneo, kutoka kwenye hilo shimo, kutoka kwenye hiyo sababu iliyokufanya ukae hapo kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ikiwa Roho aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu yuko ndani yako, hakuna sababu ya kuchoka.
Hakuna sababu ya kuishia hapo. Hakuna sababu ya kujiona wa kawaida. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 82 mstari wa 6, anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. So kama Mungu anasema sisi ni miungu, hiyo tafsiri ukiisoma vizuri, mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Sasa wewe ukianza kujisemea, maana wewe ni nani? Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Sasa jisemee, maana yeye amesema sisi ni, so we are God. If we are God means in us you have the spirit of God. Possessing the spirit of God in us, manake tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu aliyeko ndani yetu alifanya mambo makubwa. Alipomtumia Yesu, Yesu alifanya mambo makubwa, na Yesu alipoondoka akasema kwenye Yohana 16:12, ni kali, ninao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili. Naondoka, Roho Mtakatifu atakapokuja atawasaidieni katika mambo yote. Maanake unapokuwa na Roho Mtakatifu, hata kama kuna kitu hakiendi, so long as Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakusaidia kukipeleka hicho kitu. That's why you need the Holy Spirit. Umekata tamaa, ndani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna mahali unahisi hauwezi kuvuka, ndani yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna kitu fulani unataka kukifanya na hakiendi, unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haoperate kanisani peke yake. Roho Mtakatifu haoperate tu hapa. Roho Mtakatifu anaoperate mpaka kwenye kazi zako za nje ya kanisa. So long as ni kazi ambazo zinamtukuza Mungu kwenye hizo dimension. Hallelujah. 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 Kwa usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Unamhitaji Roho Mtakatifu akupe nguvu. Ofisi pekee inayotoa nguvu. Sasa nikupe mgawanyo. Nikupe mgawanyo. Mungu Baba na majukumu yake. Mungu Mwana na majukumu yake. When it comes to the matter of power, it is the matter of Holy Spirit. Ndio maana anasema nanyi mtapokea nguvu. Wakorintho wa kwanza 1, Matendo ya Mitume 1:8. Nanyi mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. When it comes to the matter of gift, Holy Spirit ana operate kwenye hilo eneo. So ni mistake kubwa unapohitaji nguvu alafu unamwambia Mungu nipe nguvu. Of course wote wana operate kwenye ofisi moja, lakini when it comes to their classification, anayehusika na generation of power ni Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa ukisoma utakuta Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka nguvu zilikuwa zinashuka, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake there is power. Yaani anaposhuka, moja kati ya manifestation kwamba Roho Mtakatifu yupo sio tu kunena kwa lugha. By the way, kunena kwa lugha ni dimension mojawapo tu ndogo ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu vipo vitu vingine, kuna karama. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Ili tujue kwamba Roho Mtakatifu yupo kwenye eneo, there must be manifestation of God's power. Kama hakuna nguvu, maana yake hapo Roho Mtakatifu hajashuka. Kwa sababu kunena, anasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho pia. Maana yake kuna wakati mtu anaweza akanena yuko akilini kabisa. So kunena tu haimaanishi kwamba there is Holy Spirit. But demonstration of power, hapo lazima Roho Mtakatifu awepo. So desire to receive power. Desire kupokea nguvu. Sasa nikikurudisha kuunganisha na ile Walawi 6:13 alisema moto utatunzwa. Na ule moto tuliokuwa tunauzungumzia tulisema ni moto wa Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu aweze kuwaweke ndani, ili Roho Mtakatifu aweze kutenda vitu ndani, ili Roho Mtakatifu aweze kukuinua kutoka ndani. Lazima uwe na zile component, lazima uwe na uwezo wa kuomba, lazima uwe na uwezo wa kusoma neno, lazima uwe na uwezo wa kutoa sadaka. Kama huwezi kufanya hivi vitu, habari za Roho Mtakatifu utazisikilizia tu. And there is no way kanisa litainuka. There is no way wewe utatoka kwenye kawaida yako, wewe utatoka kwenye maisha usiyoyataka kama hautakuwa tayari kumpokea Roho Mtakatifu. There is no way. You need the Holy Spirit. Unahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Ni kweli unahitaji kutunza, lakini ili utunze lazima uombe. Ni kweli unahitaji kutunza, ili utunze lazima usome neno. Ni kweli unahitaji kutunza, ili utunze lazima uanze kujifunza basics za utoaji wa sadaka. Kama huwezi kufanya hivyo, maana bado haujaweza kutunza. Kuna moto wa kigeni kila siku unakuvizia kwenye maisha yako, na kazi ya moto wa kigeni ni kumwondoa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wale jamaa walipoleta moto wa kigeni, tunaona Mungu aliwaua pale pale, kwa sababu walikuwa wanaondoa uwepo wa Mungu kwenye lile eneo. Remember, God is everywhere. God is omnipresent. God is omniscient. God is tunasema ni omnipotent, omnipresent na nyingine ni moja. Lakini Mungu tunasema anapatikana kila mahali, lakini Mungu huwa hajifunui kila mahali. Kuna vitu fulani ukivifanya vinafanya uwepo wa Mungu kwenye hilo eneo utoke. So God is omnipresent but is not present everywhere. Mungu yuko kila mahali, lakini huwa hajifunui kila mahali. There are conditions that must be met ili zisababishe Mungu ashuke kwenye hilo eneo. Kuna conditions za msingi, kuna vitu vya msingi lazima uvifanye. Kwa hiyo ili ule moto uweze kutunza, ili ule moto uweze kudhihirika kwenye maisha yako, lazima kuna vitu vifanye. Lazima ukubali kuomba. You must tarry in prayer. You must tarry in reading the word of God. Lazima ujifunze kwanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa tunaposema kutunza moto, ni kwanza kuchochea, ni kwanza kujifunza kuomba, ni kwanza kujifunza kusoma neno. Usiombe tu kaacha kusoma neno, usisome tu neno kaacha kuomba. Hivi vitu vinafuatana. You must do it. Moto utatunzwa. Roho Mtakatifu anahuzunika sana anapoona tunapoteza muda mwingi kwenye mambo yasiyomhusu. Tunapoteza muda kwenye game, tunapoteza muda sio kwenye nini, lakini haona muda na yeye kabisa. Ibada ya lisali moja haiwezi kutosha. Sema mimi mbona naendaga kila siku saa 2 usiku? Not enough. Naendaga kila siku. Binti mmoja nikawa naongea naye akaniambia mimi naendaga kila siku Jumapili kanisani. So kwenye masaa 20, ukichukua siku 7 mara 24, yeye anatumia masaa 4, masaa mawili tu ya siku ya Jumapili. Kwenye masaa sijui mia ngapi huko, 100 na ngapi sijui. Yeye anatumia masaa mawili kwa ajili ya kwenda kanisani. Kweli kabisa. Na ungekuwa ni Mungu ungemliwadi huyo mtu. Impossible. Jiwekeni hazina zenu mbinguni ambapo nondo na kutu haviharibupo. Ile hazina inayozungumzwa sio tu sadaka, ni zaidi ya pale. Investment, prayer investment, word investment. Unasoma neno uelewe, wewe soma. Na usisome kwa ajili ya kuja kuhubiri. Shida kuna mtu unasoma unasema hawanipaki platform ya kuhubiri, sitaki kusoma neno. Soma neno kwa ajili yako. Na neno alifanyika kuwa mwili tukauona utukufu wake. Unaposoma neno, neno linabadilika kuwa mwili kwenye maisha yako. Sio lazima libadilike kuwa mwili kwa watu wengine. Soma neno lianze kukubadilisha wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 So tunahitaji sana moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Moto utatunzwa. Wamewekwa makundi 24 ya makuhani, lengo ilikuwa ni kutunza moto. Unaweza ukaona userious ambao Mungu alikuwa nao juu ya moto. Anaweka makuhani, sio makuhani 24, makundi 24 tofauti ya makuhani kwa ajili ya kulinda tu moto usizime. Maana to which extent Mungu anaheshimu ule moto. Ni kwa kiasi gani Mungu anaheshimu moto, anaheshimu uwepo. Mungu anatamani kila mahali unapotembea, eneo lolote unapokwenda, uwepo wa Mungu ndani yako usizimike. Ndio maana aliweka watu wengi, ndio maana aliweka makuhani wengi. Hakuweka kwa ajili ya show, hakuweka ili waonekane wapo. No, aliweka ili kuhakikisha uwepo wake haupungui, aliweka ili kuhakikisha nguvu zake hazipungui. Na hicho kitu kinawezekana kwenye maisha yako. Kitu cha msingi, you must tarry in prayer. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu chochote kinachoweza kukuzuia kuanza kutembea kwenye uamsho, kuanza kutembea kwenye anointing ya kimungu, kuanza kutembea kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia uishi. Hakuna kitu. Kama kuna jambo lolote watu wamekwambia, hilo jambo wamekudanganya. Mungu anataka mtu aliye tayari. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni. Mungu leo yuko hapa kusearch, anatafuta mtu aliye tayari. Wala Mungu hajapiga picha kwamba anamtaka mtu fulani, anataka mtu aliye tayari. Nikatafuta mtu miongoni mwao. God is looking for you. Mungu anakuhitaji wewe, wewe uliyeko hapa, achana na ambaye hayuko hapa. Mungu anakuhitaji wewe. Hata kama kuna vitu vingi vimekufanya wewe wa kawaida, lakini kutokea hapo Mungu anakuhitaji wewe. Andaa moyo wako, mwambie Mungu, niko tayari kutembea na wewe, niko tayari kukutumikia, niko tayari kutembea kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. I am able and I need to arise. Ninahitaji kuinuka kutoka kwenye hii hali ya kawaida. Ni kweli nimekuwa wa kawaida kwa miaka mingi, ni kweli nimekuwa watu wamenizoea kabisa, lakini Mungu, kuanzia leo Ninahitaji kutoka kwenye huu kawaida, ninahitaji kutembea kwenye viwango vingine. Simama mahali ulipo. Ninahitaji neema yako, neema yako, neema yako. Mimi nakwambia kama Sauli angekuwa na neema kama aliyokuwa nayo Daudi. Of course watu wao wanasema Sauli alikuwa akikosea anaweza kutubu, ni kweli. Lakini hiyo sababu pekee haitoshi. Kuna neema. Kuna supernatural grace alikuwa nayo Daudi, Sauli hakuwa nayo. Unahitaji neema my brother. Unahitaji neema my sister. Unahitaji neema. Kuna mahali hauwezi kutoboa kama huna neema. Kuna kitu hauwezi kufanya kama huna neema. Unahitaji neema ya Mungu. Kuna level unatamani kwenda huwezi kufika kama huna neema. Ndio maana ukishapata neema ya kawaida utaanza kuhitaji the spirit of grace and supplication, na hiyo nayo ni part ya neema. Roho ya neema na kuomba ni part ya neema. Kuna watu wamekuwa akiomba kila siku, mtu anaomba anazini, akiomba, akimaliza kuomba anaenda kufanya dhambi, akimaliza kuomba anarudi kwenye masturbation, kwa sababu amekosa the spirit of grace and supplication. Kuna kitu amekosa, kuna kitu kimepungua. Yaani kuna kitu kikipata tu, kuna moto ukiupata tu, usipozima maisha yako yanabadilika. Huwezi kuendelea kuwa wa kawaida. Mara zote Roho Mtakatifu anapoingia ndani, moto anaoachilia huwa haui moto wa siku moja, huwa haui moto wa siku mbili. Roho Mtakatifu asipohuzunishwa, Roho Mtakatifu akipewa nafasi, Roho Mtakatifu akiheshimishwa, anaanza kufanya mambo, anaanza kudhihirika, anaanza kuachilia consistency, anaanza kuachilia maisha mapya. Wewe anza tu kumwambia Mungu, inahitaji maisha mapya, inahitaji neema kwako. The spirit of grace and supplication, the spirit of grace and supplication. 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 Rapantakatakapa, repasatakapa, ripapakatekepa, ropokotekepa, rapambebebebebe, yantakaka, ratakakatapa, rapasateke, ipakakakata, andantokokoko, retetetete, yantatata, matatata, yatatata, rakaka, yako, raka, repepeta, ipantakakakaka. Arapasateke, rekokokoko, ripasetekepa. Kuna mahali unataka kwenda lakini unahitaji neema. Kuna mahali unataka kupiga hatua lakini unahitaji neema. Unahitaji neema my brother, unahitaji neema my sister. Kuna dimension unataka kwenda lakini unahitaji neema. Unahitaji neema ya Bwana, unahitaji neema ya Bwana. Biblia inasema kwamba neema ya Mungu imemwagwa kwa ajili ya wote wenye mwili. Neema ya Bwana imeachiliwa. Mwambie Bwana, I need your grace. I need your grace. I need your grace. I need your grace. The spirit of grace and supplication. The spirit of grace and supplication. Kuna vitu unavitaka, lakini kwanza unahitaji neema. Lakini kwanza unahitaji neema. Lakini kwanza unahitaji neema. Biblia inasema kwamba kabla yote inataka dua na sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya wote. Kuna mahali unataka kwenda, lakini huwezi kufika. Unahitaji kwanza neema.